Serikali ya Mama Samia inaendelea kutambua suala la maisha ya kila siku ya wananchi. Sasa hivi kwenye mtaala mpya wa elimu tunapeleka suala la utamaduni shuleni, na mimi ndio nilikuwa nalipigania sana kwamba jamani, tunahangaika mjini, tunasema tunaugua sijui ugonjwa wa akili, sijui tunaugua msongo wa mawazo. Sasa mbona kijijini hawaugui huo msongo wa mawazo? Kwa nini tusiende kwao tukawauliza kama nyewe hamuugui, na maana si dawa mnayo? Sio hivyo? Kijijini kuna mtu anaugua msongo wa mawazo? Utauguaje msongo wa mawazo? Nyama unakula mpaka aje mgeni, utaugua msongo wa mawazo eh? Au kunywa soda. Ukinywa soda si wanakuuliza kene uliza hata si wanakuuliza unaumwa? Maanake kunywa soda mtu mzima wanakuuliza unaumwa. Sasa utauguaje msongo wa mawazo? Kunywa chai mpaka unaumwa, na chai anakunywa mgonjwa tu. Sasa je, mtauguaje msongo wa mawazo? Sisi tunaambiwa mjini kwanza, nendeni mkale mboga za majani. Sasa nyie ambao mnakulaga kila siku, na sisi tuje tuwaambie nyie mle mboga za majani? Haiwezekani. Kwa hiyo tunajaribu kwa namna yoyote kuendeleza mila kwa njia sahihi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kuoa kama huna pesa, kwa mila ya huku kuna option mbili. Unaweza ukamchukua msichana ukamweka kwa shangazi kwa siku 5, baadaye ukatoa taarifa kwamba msichana nilimpenda nimemficha, mkaelewana, ukalipa faini 20,000. Baadaye ukaendelea ukaa na mwanamke na mahali mkapanga. Lakini kama huna hela pia unaweza ukaenda ukafanya kazi ukweni, ukukabukango miaka 2, si miaka 2 unakaa ukweni. Kwa hiyo tunajaribu vitu hivi vifundishwe shuleni ili watoto wafahamu kwamba kama huna hela unaweza kwenda kukaa ukweni miaka 2, na baba mkwe akiona unafaa anaweza akakuruhusu kwenye mwaka mmoja akakwambia basi nenda kaendelee, unaonekana ni kijana mzuri. Kwa hiyo hayo yatatusaidia sana, yatapunguza rushwa, yatapunguza vitu vingi sana, lakini bado mila zetu ni nzuri. Mtu akifariki hata kabla ya simu, si tulikuwa tunazika kwanza, si ndio? Si tunazika kwanza ndio tunatuma taarifa ya kifo, sio hivyo? Edechene no atwajikaga ko twatume habari ya rufu, na tukituma taarifa ya kifo tunasema baba yako au mama yako au shangazi yako alifariki jana, tulimzika jana. Siku yoyote ukipata nafasi uje uone malalo ya mzazi wako au ndugu yako, msiba hauozi. Edechene ni kosa hilo? Na nani anasema hiyo ni mila potofu? Sio mila potofu, haiwezekani. Ni lazima sisi tutetee mila zetu ambazo hazina gharama, lakini pia zinasababisha watu wasiwe wezi. Nyie hata msiba kweli kweli mkavaaga t-shirt, mnavaaga t-shirt zenye picha ya mtu, si sisi wa mjini. Sasa ukivaa t-shirt mwaka huu kafa Kishimba, mwaka ujao kafa fulani, utakuwa unairudia ile t-shirt ya marehemu. Itawezekanaje? Utajaza ma t-shirt mangapi? Haiwezekani. Si kama tunakubaliana, bora tu tuna stika uliwachagamba tuweke stika basi. Ukiisha msiba unaitoa, ukija msiba mwingine tunaweka, si sawa? Kwa hiyo na nyie mnaruhusiwa kujitetea, pamoja kwamba hamna askofu. Lazima na sisi watu wa mila tujitetee, kwa sababu maisha yetu ni mazuri zaidi, ila tunashambuliwa mno. Kila mtu anashambuliwa, mila potofu nini, ni uongo. Hakuna mila potofu. Ipi? Kama ingekuwa mila potofu, ng'ombe wangelala nje. Mbona sisi wa mjini wajuaji, mbona tena mageti nomukaya do mwishiliwa ala mageti na magilili gaki alo imwe ng'ombe nembuli yangu jile hanze. Kwa hiyo wananchi, nimejaribu kuwapitisha maeneo ambayo inawezekana mkawa mnajiogopea. Msiogope, fanyeni shughuli zenu Za matibabu vizuri kabisa. Serikali, fanyeni shughuli zenu za matibabu vizuri kabisa, na hata kama unaweza kutafuta dawa zingine, Mheshimiwa Nyeshe, ongeza dawa ili kongamano lijalo tulete na wageni, ili huu uwe utalii. Ili siku zingine tualike na mabalozi, tualike na watu wa nje waje waone huu utamaduni ambao ni mzuri kabisa. Na pia tuwaomba kwa wagonjwa ambao mnawatibu, tunaomba mnaweza kuwa mnaleta picha au taarifa zao aliyepona mnazileta kwa Nyeshe, ili sisi tumpelekee Mheshimiwa Waziri kuonyesha kwamba dawa hii kwa maeneo yote ya Tanzania inafanya kazi hizi, imesaidia watu hawa na wamepona, na gharama zake ni hizi hapa, ili kuondoa huo utata. Manake ulowe mfumo angu wanja kuogopa hivi tena, unaogopa bure kwa sababu umeambiwa wewe ni mganga wa kienyeji. Ehe, kabla ya wazungu au kabla ya hospitali watu walikuwa wanatibiwa wapi? Sio wanatibiwa dawa za kienyeji hizi hizi, na dawa za hospitali zote ni dawa za miti. Sasa kuna miti ya mjini, si miti yote ni ya kijijini na porini. Utahitaji huu mti shamba na huu ite mti wa wapi? Ina maana dawa zote ni miti shamba. Na ndio maana kitu cha kwanza chenye dawa bora wote mnafahamu ni asali, kwa sababu asali nyuki anakusanya maeneo mengi sana. Kila dawa unajua inatokana na asali, kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nisingependa kuwachosha sana, nilikuwa nimewaletea ujumbe huo kutoka kwenye kamati ya elimu na utamaduni.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.